Furaha yangu haielezeki. Nashukuru sana Bongo Star Search kwa nafasi hii ya pekee, na washukuru wa Tanzania kwa kunipigia kura. Pia kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa maana haikuwa rahisi. Yes.
Unahisi umewashinda wapi wale wengine?
Eh?
Unahisi umewashinda wapi wale wengine nane?
Ni Mungu tu, ni Mungu akisharuhusu jambo basi wote tunafanya vizuri. Yes.
Dr. Chilambo alishare hapa historia wewe na yeye namna ambavyo mmepambana pamoja.
Yes.
Ni yeye ndo alikuwa anakuelekeza njia mpaka na wewe ukaibuka mshindi ama ilikuwaje?
Kwa namna nyingine alikuwa ananitia moyo, mdogo wangu nenda, endelea, unaweza hivyo. Yeah. So amekuwa mchango wangu pia. Yes.
Uliwaza ungekosa ingekuwaje?
Ningeumia kwa sababu ndo maana ya mashindano. Kuwa kwenye mashindano ni kutafuta ushindi. Yes.
Sawa, tutegemee milioni 20 itakuwa kwenye nini? Maana vitu vingi tumesikia serikali itakusaidia.
Ya, nitainvest kwenye mziki wangu kwa sababu mziki ndo unanifanya mimi niwe hapa. So nitahakikisha nafanya recording, nafanya video nzuri ili watu waendelee kuona mwendelezo wa hichi ambacho ninacho.
Sawa, neno lolote kwa watu ambao unawashukuru waliokusaidia kusupport.
Nawapenda, Mungu awatunze ili waone mambo makubwa ambayo Mungu ameandaa kwangu.
Nani na nani alikuwa na mchango kwenye safari yako?
Kama mimi.
Bongo Star Search number 1. Bongo Star Search number 1. Namshukuru my pastor, Pastor Rimo, teacher Eli Dadi, namshukuru Kevin Mwegele. Wako wengi, wako wengi wengi sana na timu nzima ya The Lab wanaopiga music. Wamenisupport sana.
Walter Chilambo yuko hapa, labda anaweza kuwa na neno lolote kuzungumzia kuhusiana na ushindi wa jamaa yake.
Yes.
Kwanza sisi tunamshukuru Mungu sana, na Asagwile ni mpambanaji, anajua always ambacho anakifanya, na sio tu mpambanaji, Asagwile ni mwanamuziki kwa sababu anajua vitu, anaujua muziki vizuri na anajifunza kila siku. Kitu ambacho nakipenda kwa Asagwile ni unyenyekevu, kusikiliza, kutaka kujifunza na kusubiri wakati wa Mungu ambao ni sahihi zaidi. Yes.
Walter, ulitegemea kitu kama hiki kwa jamaa yako?
Mimi nilitegemea kwa sababu he is the best na yani mimi namfahamu vizuri, kwa hiyo nilikuwa sina shaka. Kwa hiyo nilikuwa najua kabisa atawakimbiza na atafika hatua hii. Sababu Mungu aliandika safari hii kitu itokee.
Kitu gani cha special ambacho pia labda umekiona kwa jamaa yako, lakini pia ameweza kuwashinda kwa asilimia kubwa wapinzani wake?
Kwanza ameni surprise. Unajua Asagwile anapenda worship, anapenda muziki mzuri. Lakini safari ameni surprise kupiga masebene. Mimi mwenyewe sijai muona anachapa masebene. Kaka lile uno ni hatari. Lakini Mungu amesaidia, ndio kitu ambacho kimemuinua zaidi na Asagwile yani anafanya vizuri. Yes.
Tutegemee unaenda kufanya muziki wa injili sasa.
Yes.
Ni injili tu.
Na nyimbo zipo tayari released, baadhi za injili, so nyingine zinazokuja, nyingine nimefanya na kakaangu Walter, ziko nyingi tofauti tofauti, so wategemee vitu vingi. Yes.
Hongera, all the best.
Asante sana.
Amen.
Yeah.
Thank you.
Yes, bana, mshindi wa Bongo Star Search tayari ameshapatikana, lakini pia tuko na mama mzazi wa Asagwile. Hongera sana mama.
Asante sana.
Naomba uniambie kuhusiana na furaha ulionayo pia kupitia kwa mtoto wako. Leo ametangazwa kuwa mshindi ambaye pia ameondoka na kitita cha shilingi milioni 20.
Sitamani kucheka na pani kulia. Kulia kwangu sio nalia kwa kuugua, nalia kwa kufurahi, kwa sababu Mungu amefanya kitu cha tofauti kwenye maisha yangu. Asagwile ni mwanangu yatima upande wa baba, upande wa mama ni mimi nipo. Baba yake alimpeleka nicha mdogo sana na miaka 3. Atisi nimehangaika naye, lakini kamwona alikuwa na kipawa cha sanaa, nikamsapoti. Yeah. Mwaka 2018 alikuwa mshindi wa pili akiwa ameshinda Sarafina. Nilikuja lakini nikamwambia Mungu, unachokifanya kwa mwanangu nashukuru, kwa sababu kwenye maisha mwache Mungu afanye. Kwa mantiki hiyo, hata juzi wakati wamemuita akaniambia, mama, nimeambia nirudi tena. Nikamwambia mwanangu, nenda, riziki ni mdudu, Mwenyezi Mungu anachokifanya anashirikiana na wewe. Nikamruhusu.
Okay.
Kwa hiyo mpaka nafanya vitu vyote vinatokea. Hatua ya mwisho jana akaniambia, mama, naingia fainali. Nikamwambia mwanangu, utashinda. Mimi ni mwinjilisti, mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi ni mwimbaji wa kwaya, mwenyekiti wa kwaya, katibu wa kina mama. Nikamwambia mwanangu, Roho Mtakatifu ananiambia utashinda, nenda. Ila amtegemea mwanadamu amelaniwa. Kasimame wewe na Mungu tu, usiniamini mimi, usimwamini mtu mwingine, bali ni Mungu aliye hai. Mwite Roho Mtakatifu asimame na wewe.
Okay.
Akanambia mama, kweli? Nikamwambia nenda, let's go, nenda mwanangu, utakuja? Nikamwambia nitakuja leo. Nikamwambia sina nauli, sababu juzi nilikuwa Lilongwe, nilikuwa Malawi huko, nimerudi na kama siku 3 hivi.
Akaniambia mama utakwenda, nauli sina. Kanitumia 20,000 asubuhi. Nikamwambia okay, nitakuja na kaka yake. Kaka yake yule pale, ndo kaka wa kwanza huyu hapa. Mdogo wake wa mwisho yule pale. Na watoto wao basi wanaume watupu.
Na wote pia wanaimba?
Hawa wanaimba kuliko huyu anayevaa kapelo huyo. Ni mwimbaji kupa Mwenyezi Mungu. Mimi mwenyewe naimba sio kawaida mwanangu. Asagwile amerithi kuimba kwangu. Sema mimi sijataka hayo mambo, ila mimi ni mwigizaji, niko underground, ni MC underground, naitwa MC Kichefuchefu.
Hongera sana.
Asante sana.
Okay, labda pengine unatamani mwanao kitu kiasi cha pesa ambacho pia amekipata leo, ungependa zaidi akitumie kwenye nafasi gani? Upande huo huo wa muziki ama upande upi?
Natamani ajiendeleze kwenye fani yake, lakini pia ana mke na mtoto. Ila natamani kwanza, natamani ajiendeleze. Natamani muziki umkolee, kwa sababu kipawa ni Mwenyezi Mungu amekitoa. Kwa naomba hii kipawa akiendeleze, kimsaidie, iwe ni nguvu ya maisha yake baadaye.
Unashauri nini familia ambazo pengine labda wakati mwingine huwa wanawakataza watoto wao kuingia kwenye masuala ya sanaa, lakini pia leo wewe mzazi na umeweza kufika hapa, umeshuhudia mtoto wako anaondoka na kiasi hiki cha pesa kama mshindi wa BSS?
Mimi nawashauri wazazi wao, wazazi wenzangu, wakae na watoto, wawasome idea zao, wasiwakatae kwenye idea, wawasikilize vizuri na wawasome psychology. Kwa sababu mtoto unapokaa naye, hata kama mzao mwenyewe, angalia kile kitu ambacho anafanana nacho, muendeleze, msukume, inawezekana kesho kawa kwake ni akiba.
Asante sana mama.
Asante sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video.